Zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi.
Dkt. Nchemba amesema hayo mjini Dodoma katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Victoria Patrick, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia madai ya watu kupotea, kutekwa na kuuawa.
Ama nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, pana taratibu zake za kisheria za kufanya. Kama umetishiwa raia kwa raia, kuna muhimili ambako unapeleka mashtaka yako kwamba hili sijatendewa haki. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa maana hiyo hizi zingine zinakuwa nia ambazo wanajua wanaofanya za kutaka kuchafua image ya serikali ama kuchafua image ya taasisi kwa sababu wanazojua wenyewe. Ndio maana utaona doti zinaunganishwa nyingi mno. Inatokea miili imeokolewa baharini, bahari tunayochangia na nchi nyingi sana, na miili inaweza ikasafiri kwa upepo kutoka sehemu nyingi sana. Watu wanasema tu watu wanauawa, watu wanauawa ovyo. Hawezi watu wakauawa ovyo alafu kukawa shwari tu, familia zikawa zimetulia. Huwezi, watu ni watu, familia yani zingepiga kelele kwa sauti moja kubwa sana. Kwa maana hiyo hawa watu wanaosema taarifa za aina hiyo ni vyema sana wakazifikisha mahali rasmi, wafikishe polisi mahali rasmi. Kila tukio likitokea la uhalifu, serikali inachukua hatua. Kwa hiyo haya mambo yanayohusu maisha ya watu tusifanye jumuishi jumuishi hivi, kwa sababu tunakuwa tunafanya ajenda zinazohusu maisha ya watu kuwa siasa. Maisha ya watu sio siasa. Ajenda za siasa tufanye kwenye siasa, lakini maisha ya watu ni jambo lingine tofauti, kwa sababu maisha ya watu huwezi ukafananisha na kitu chochote wala bei ya aina yoyote.
Sawa sawa, dokta. Sasa katika wizara ama katika vyombo vyetu vya dola hakuna taarifa zozote ambazo zimefika katika vyombo vya dola kutokana na madai hayo au hizo tetesi kwamba watu wanatekwa sijui nani? Hakuna familia iliyojitokeza wala kikundi kilichojitokeza kwamba ndugu yao amepotea ama kuna kitu kama hiki? Tuseme toka tumeanza mwaka 2018 kuanzia Januari mpaka sasa hivi Machi.
Mpaka sasa taarifa ambazo zilijitokeza zilizokuwa rasmi na tukachukua hatua madhubuti ilikuwa ile utekaji wa watoto ule uliokuwa unaendelea. Na ni jambo lilikuwa serious na Watanzania wote waliona na wahalifu wakakamatwa. Ni bahati mbaya tu tulikuja kuwakamata tukaokoa tu mtoto mmoja yule, lakini wengine wale wakawa wameshawadhuru. Lakini tuliweza kuwakamata na tukakamata ule mtandao, ndio maana uliona ilitulia ile, na tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kuwa makini, kwa sababu swala la usalama ni jambo ambalo ni endelevu, mara zote tunatakiwa tuwe macho. Lakini hizi zinazotokea, kwa mfano inatokea meli imeokotwa kama ambavyo ilitokea maeneo ya Bagamoyo. Nimesema na narudia kusema tena, kuna utaratibu mbaya wa watu wanaopita ndani ya nchi yetu wanaoharibu taswira ya nchi yetu. Kwa mfano jana ninyi wenyewe mmeripoti, mmeona hawa tuliowakamata wamefungiwa gubi gubi na nyuma yake kukawekwa maboksi.
Mtazamaji.
Kwa mwendo ule mrefu kuna ambao wanaweza wakapoteza maisha yao. Wewe fikiria kama wanatokea Kagera mathalan wanaenda Mtwara, wamebanwa vile kama sabuni, wangetokea watu ambao wanapoteza uhai, na ambao wamekuwa wakipoteza uhai tumeshuhudia wamekuwa wakitupwa, kwa sababu kuna miili tuliokota, kuna watu tuliwaokota 80 wakiwa mahututi, wote hawajitambui. Sasa ikitokea watu wameshatokea mahututi kama hivyo, ama wametupwa na watu haramu kama wale wanaobeba watu kwa njia haramu, ikatokea miili ya aina hiyo, mtu badala ya kufanya utafiti ama kuulizia hiki kitu ni kitu gani, yeye anasema watu wanauawa ovyo ovyo. Ni vyema tukawa na taarifa zilizo sahihi. Na sasa hivi mimi kama waziri wa mambo ya ndani nakuhakikishieni Watanzania kwamba wizara inapambana kuhakikisha kwamba watu na mali zao wako salama, na mpaka sasa hakuna tishio la aina hiyo la kusema kwamba watu wanapotea ovyo ovyo ama watu wanauawa ama watu wanafanya, hakuna kitu cha aina hiyo.
Aidha, Waziri Nchemba amesisitiza umuhimu wa wananchi kutoa taarifa katika vyombo vya dola endapo watahofia usalama wao. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko mkoani Pwani.